Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kuna ukweli wa 100% kuhusu minong'ono walioisikia wafanyabiashara wa soko la simu 2000 hadi kufunga biashara zao na kuweka vizuizi vya kufunga barabara huku wakizuia magari kuingia na kutoka katika kituo cha daladala, wakipanga uamuzi wa manispaa ya Ubungo kukabidhi eneo hilo lenye ukubwa wa mita za mraba 36,000 kwa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART kwa ajili ya kujenga karakana ya mabasi ya mwendokasi ikiwa ni mbadala wa ile ya Jangwani. Lakini hata hivyo, RC amesema bado suala hilo halijafikishwa ofisini kwake kutoa maamuzi.
Ongea ongea bosi.
Jambo la kwanza,
Naam.
kama siku nyingine,
Ndio.
mimi kaka yenu nipo. Kuna jambo lolote limetokea,
Ndio.
viongozi wenu, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi.
Ndio.
Kabla mjachukua maamuzi yoyote,
Ndio.
jiridhisheni pia mkuu wa mkoa analijua hili. Kwa hiyo jambo la kwanza, pamoja na kwamba shughuli zingine zimesimama, nitakapoondoka hapa niendelee na hizi shughuli ambazo ziko hapa.
Ndio. Ndio.
Sikilizane. Jambo la pili,
Ndio.
hiki ambacho mmekisikia kama minong'ono
Ndio.
ni kweli kwa 100% kipo.
Ndio. Sawa sawa, baba ongea.
Ni kweli kwa 100%
Lisemalo lipo, wanasema Waswahili.
lisemwalo.
Na kama alipo ninajongea.
Nafikiri mkuu wangu wa wilaya anakumbuka nilimwambia hivi,
Huyo hapo anasema.
jadilini kwenye mikutano yenu ya wilaya,
Ndio.
leteni kwenye mkutano ambao mimi ndio mwenyekiti kamati ya usalama mkoa, niwasikilize watu wa DART, niwasikilize watu wa LATRA kwa nini hawatoi hivyo vibali, alafu nitaweka kichwani mwangu, alafu tuone lina mashiko au halina mashiko.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Safi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivi ninavyowaambieni mpaka muda huu kwenye ofisi yangu pale bado halijaletwa.
Ndio. Ndio.
Jambo la tatu, mkuu wa wilaya aliniambia, mkuu wa mkoa huyu mkuu wa wilaya, nisikizeni, nafikiri mnafahamu kwamba
Ndio.
hapa tupo kufanya siasa,
Ndio. Sawa sawa sawa.
si mnanielewa mpaka hapo jamani? Huyu ni mkuu wa wilaya ya Ubungo
Ndio.
aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais, hajachaguliwa na watu kuwa hapa. Kwa hiyo cha kwanza yaeleweni hayo mipaka madaraka. Mkisema Mama Samia tunaomba, Mama Samia tunaomba, maana yake huyu mkuu wa wilaya ni zao la Mama Samia, ndio kamleta hapo. Mkishamaliza mniambie niendelee. Ndio maana wanapoongea viongozi nilinyamaza ili nipate taarifa vizuri.
Endelea baba.
Hicho nilichokisema ndio ukweli, hata tungebisha.
Ndio.
Sawa.
Hiki nachowafafanulieni ndio ukweli, hata tungebisha.
Tungebisha. Sawa.
Lakini wingi wa watu huu
Ndio.
unahitaji umakini namna ya kuendea mambo yanayowahusu wafanyabiashara wa simu 200, simu 2000.
Sawa sawa. Inaitwa busara hiyo.
Kiongozi wenu amesema hapa, tangu wakati ule imeondolewa pale TANESCO.
Ubungo ndio.
Mimi ile stand naifahamu, mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Safi.
Sawa sawa, kumbe mwenyeji mwenyeji.
Nafahamu kuanzia sisimizi zilivyokuwepo hapo, nafahamu mpaka yenu pale, nafahamu mpaka upande wa pili uliokuwepo pale.
Ndio. Wewe mwenyeji. Wewe mwenyeji bwana.
Kama ni kuhangaishwa kwa wafanyabiashara, kwa kweli wameshahangaishwa sana. Sasa wafanyabiashara Biashara. Leo ni Jumanne, Jumatatu. Hebu nawaomba muendelee na kazi zenu.
Ndio.
Alafu Jumamosi nitakuja. Lakini Jumamosi nakuja kufanya nini? Nataka nikamsikilize mtu wa Dati. Nikamsikilize mtu wa LATRA. Nisikilize halmashauri ya Ubungo.
Ndio. Bosi mkurugenzi sasa.
Alafu kwa kuwa sio siri, Jumamosi nikija hapa waje na wao wanieleze mbele yenu wanachotaka kukifanya na namna wanavyojali ama kupuuza maslahi ya wafanyabiashara.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hataki hii michezo. Ndio maana watu nimewaambia, hata wenzenu pale Kariakoo juzi nimewaambia kwamba mkipachafua Dar es Salaam, mkaruhusu pachafuke Dar es Salaam, hakuna mji mwingine mtakwenda. Kwa hiyo lazima tuangalie ninyi ni wafanyabiashara, na wakati mwingine mimi huwa nawaza mimi tu peke yangu, lakini bila kumhusisha mtu,
Ndio.
huwa nasema kundi hili hapo baadaye
Ndio
tutakuja kukaa, alafu ninyi wafanyabiashara ambao ni kama mpo kwenye wafanyabiashara wadogo mnakwenda kwa wafanyabiashara wakubwa, mnaweza mkaja pia kuiomba hata serikali kwamba sisi kwa sababu wakati fulani tunazungushwa zungushwa, labda mnatuona kama sio walipa kodi. Sasa tunataka tukubaliane, tunakaa hapa, hakuna anayetaka kuondoka na kodi tutalipa hivi.